Yaani kuna producer ambaye yani kila siku yeye ana sample vitu vya watu. Kila na kutwa yeye anakaa anajisifia, oh mimi ni GOAT, mimi ni GOAT, mimi ni GOAT. Ndio maana mimi hata alivyonifuata DM mimi nikamuuliza, bro, wewe ni GOAT wapi? Yaani wewe ni GOAT kwenye kukopi vitu vya watu, wewe ni GOAT kwenye upande gani? By the way, sio kwamba hana mchango wote kwenye tasnia, ana mchango wake, lakini tu apunguze kuchukua vitu vya watu.
Bana vipi, mambo vipi?
Shwari bro, inakuaje?
Uhakika?
Alhamdulillah.
Okay, bana hapa katikati bana kuna ngoma nyingi sana zimetoka na hizo ngoma pia ukianza kuona kwamba wasanii wamekuja na namna nyingine. Sasa kuna namna let's say wachambuzi wakiwa wanachambua hizo ngoma wanasema labda wengine wameiga mabeat kutoka sehemu fulani, na tukiangalia kwenye upande wa labda msanii kuchukua beat ya mtu fulani na kuifanyia na kuibadilisha sio kitu kibaya. Unaona unatoa na mtazamo wako uko vipi?
Of course, hapo nyuma awali niliwahi kusema duniani hakuna kitu kipya. Vitu vingi ambavyo vinafanyika vilikuwepo zamani, ni either mtu anakiboresha au mtu anakifanya kwa namna yake, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo. Lakini sasa kitu ambacho kinakuja kuwaumiza watu zaidi ni kwamba kuna baadhi ya maproducers, si ndio, wao kila siku wana sample, yani hawajawahi kufanya kitu chao, yani wao wenyewe, si unaelewa? Sasa hawa watu ndo sisi tunajaribu kuwakemea kwamba oyo, unaweza kusample, sio vibaya, kwa sababu unajua uwezo watu wanazidiana duniani, producers wanazidiana. Kuna huyu anajua kufanya hapa, kuna huyu anafanya hapa, kuna mwingine anafanya zaidi. So kujifunza kwa mtu ambaye amekuzidi sio kitu kibaya, lakini hutakiwi kila siku kufanya kama yeye. Sasa kuna baadhi ya maproducer sisi tukiwaambia ukweli wanatufuata ma DM, wanatupiga mikwala, wanatunini, lakini inakuwa tu ni kwenye kujenga, yani kwamba unatakiwa na wewe kuchagua aina yako ya muziki. Yani kuna producer ambaye yani kila siku yeye ana sample vitu vya watu. Kila na kutwa yeye anakaa anajisifia, oh mimi ni GOAT, mimi ni GOAT, mimi ni GOAT. Ndio maana mimi hata alivyonifuata DM mimi nikamuuliza, bro, wewe ni GOAT wapi? Yaani wewe ni GOAT kwenye kukopi vitu vya watu, wewe ni GOAT kwenye upande gani? By the way, sio kwamba hana mchango wote kwenye tasnia, ana mchango wake, lakini tu apunguze kuchukua vitu vya watu. Ifike hatua naye afanye sound zake. Nadhani unamfahamu Aba. Aba Process ni producer ambaye before kusikia ile nini yake, sign yake, Aba unakuwa unajua kabisa huyu anaweza kawa Aba huyu. Yaani kuna vitu vyake kabisa unasikia. Lakini kuna maproducer hiyo yani hawataki kuitengeneza. Yaani wao kila siku ni kukopi, ni kukopi, ni kukopi.
Okay. Ukiongelea kwa swala la kukopi hapo, let's say kuna nini ya maproducer wengi hata wa nchi zingine Nigeria, kuna namna ambao wanakuwa labda akikopi beats za zamani ambazo hazijulikani. Sasa let's say kitu labda akifanya Marioo, si ndio hivyo? Mbona kinakuwa kina attention kubwa kitu let's say akifanya Davido watu wakicomplain, lakini akifanya Marioo anakicomplain. Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwanza hapo kuna brand mbili tofauti. Hapo kuna national artist ambao umemzungumzia Marioo na kuna international artist ambao unamzungumzia nani? Davido. So nguvu ya Davido na nguvu ya Marioo brother ni vitu viwili tofauti. And that's why huwezi kuniambia eti kwamba Marioo anaweza akasample nyimbo ya Marioo, Davido anaweza akasample nyimbo ya Marioo. Yani how, vipi? Ameisikia wapi? Lakini Marioo kusample nyimbo ya Davido it's okay. Ni kawaida, ndio maana hata ukisikia hii Sugar ni sampling ya nyimbo ya With You ambayo amefanya na Omah Lay. Sio? Lakini sasa ukisema mtu unaonekana huyu labda ana hate, ni chuki na nini, labda hajalipwa bro. Mimi nishavuka kwenye level ya kulipwa. Yani kwamba eti mtu anilipe eti ndio nimfanyie jambo. Mtu analipa mimi bei gani? Yaani wewe unataka mimi kunipa, utanipa bei gani? Unilipe 100,000 kama kina Mr. Pimbi? Mimi nishavuka hizo level. Na baadhi hata hao master wenu ambao wananifuata DM labda naweza nikakuonesha tu in privacy way. Yaani hata hao master wenu ambao wananifuataga mimi sijawahi kuwa mnyonge kwenye kitu changu ambacho mimi naamini hichi kitu ni sahihi. Lakini wao wanakimbilia labda eti mtu umelipwa ili wachafue. Umchafue mtu kwa kitu gani? Yaani mtu unajaribu kuzungumza ule uhalisia kwamba bana hii Sugar kidogo iko something na nini na ile With You ya Davido na Omah Lay. Sasa hapo kuna kosa gani? Hapo sio kitu kibaya msanii mdogo kumwiga msanii mkubwa jamani, sio kitu kibaya.
Na sasa kwa namna hiyo ambayo unasema let's say Sugar lakini inafanya vizuri tukiangalia.
Ngoma kali.
Ngoma kali.
Kwa hiyo tukiangalia labda let's say kwa S2kizzy, maybe mkiwa labda mnafanya mna chat naye au mnafanya vitu vya namna fulani, yeye akiwa anawafuata DM anakuwa anawazungumza maneno gani kwenu?
By the way, hakuna mtu maarufu ambaye anapenda kuzungumziwa vibaya. Wasanii wengi au watu maarufu wengi wanapendaga vitu positive tu, si unaelewa? Ukizungumzia negative tayari mtu anakubul, anaona kama vile labda yani anaona kama vile yani kama unamwataki hivi unaharibu biashara yake. Mimi brother, mimi DM yangu kama unavyoona, yani mimi kwenye simu, kwenye chatting message yangu mimi ya WhatsApp kila siku lazima mimi lazima niwe na chat na A-list, na sometimes it's very positive tu. Kuna watu niwaelewa. Kwa mfano, ngoja leo nikuoneshe. Juzi nilikuwa na chat na Mbosso. Mbosso akawa anasemaje? Wasanii wengi sawa, hatupendi kuambiwa ukweli kwa sababu tunahisi tumewekeza sana kwenye biashara zetu. Yaani let's say mimi naweza nikawekeza milioni 60 kwenye ngoma yangu, alafu wewe uje kuniambia ni mbaya vipi? Nikamwambia sasa, lakini hamwezi kusifiwa kila siku.
Watu wana invest a lot kwenye safari zao za sanaa zao.
Msikie Mbosso.
Mtu kahangaika sana mpaka alipofikia hapo. Kwa hiyo ukiona upande ambao ni negative, baada ya kuwa upande positive wa kumsupport, anaona ni msenge, anajua mimi ni kiasi gani nahangaika mpaka nafikia hapa, afu anaenda kuniongelea hivi.
Umesikia? Mbosso. Lakini baadaye Mbosso mimi nikamwambia sisi tuna room ya kufanya vitu vyenu positive vingi kuliko negative, si ndio? Ikitokea mtu amezungumzia kwa upande ambao wewe hujaupenda, you have to receive it. Yaani huna haja ya kukasirika, kuchukia, kupigana, kumtisha mtu, si unaelewa? Kwa sababu sisi tunajenga tu. Na hakuna mtu ambaye yeye ana vitu yani yeye always anaongea negative. Basi huyo mtu ni mtu mjinga. You have to talk positive and negative.
Okay, sasa unakuta let's say kwenye hiyo nanili unakuta sasa wachambuzi
Endeleeni. Mimi sibishai kama hiki, endeleeni.
ambao wapo let's say wanachambua, wengine wanakuwa ni wanachambua lakini hawana taaluma ambayo iko kitu wanachokitambua. Inakuwaje? Let's say mtu hana taaluma ya habari alafu anachambua kitu. Kwa hiyo kuna namna mipaka anapoivuka inakuwaje yani hapo?
Sasa hapo nikisema nizungumzie kwenye masuala ya elimu, kiukweli hapo nitakuwa nawazungumzia watu wengine ni kaka zangu, unajua wengine washakuwa wasanii lakini sasa hivi ni wachambuzi. Wengine washakuwa waigizaji lakini sasa hivi ni wachambuzi, ni kaka zangu na wanafanya vizuri, wanafanya vizuri.